Dunia ina programu nyingi kadri miaka inavyozidi kwenda. Dunia ina mambo yake, inakimbizana mambo tofauti tofauti sana duniani huku. Unajua, ukisikiliza the way dunia inavyokwenda sasa, basi inakwenda hivyo inavyokwenda. Lakini kanisa, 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 kazi yako ni gani? Unapoyaona hayo, wewe unawaza nini? Majawabu yake ni nini? Dunia itapataje kupona? Tukumbuke inakwenda mwisho, mambo yanajipanga vizuri ili kufikisha dunia kwenye hatima. So kwenye hatima yake mbaya. Kwa jinsi hiyo, wewe kanisa unawaza nini? Unafikiri nini? Huu sio wakati wa kupambania mambo ya kidunia. Kanisa sio wakati wa kupambania mambo ya tunayoyaona yanayotujia, tunayokutana nayo, yaliyopo kwenye dini na vitu kama vile pale. Majibu hayatatoka kwenye mambo hayo. Injili ni uponyaji kwa dunia. Injili ni uzima kwa dunia. Na niliwaambia wakati fulani, Injili imekuwa ina ziwaziwa kwa miaka mingi. Adui akijaribu kunyanyasa watendaji kazi, lakini si hivyo tu, kujaribu kufuta kabisa kanisa na wainjilishaji kuvunjwa mioyo, kufuta kabisa habari ya Injili na kupigwa vita kwa kila namna katika vyanzo mbalimbali vya kuweza kufanya Injili. Na nyakati ambazo tunazo, vita ni kubwa zaidi, kuzuiwa kuhubiri Injili, lakini wale ambao wanaipokea Injili japo kwa taabu, nao kushambuliwa wasikae katika imani. Lakini kanisa kwa ujumla wake kushambuliwa sana, ya kwamba lifeli kabisa kueneza habari. Hapa ndipo pangetakiwa kutokea watu fulani kama wewe ambaye unanisikiza saa hizi, watu watakaosimama si kwa kujihurumia wala si kwa kuangalia maslahi ya kidunia, mahali fulani kulikuwa na wakati fulani ilibidi kanisa liingizwe kwenye aina fulani ya understanding. Mtume Paulo akaambia kwa ajili ya kazi ya Injili na kukaa kwenye wokovu, yani aliyeoa awe kama hajaoa na aliyeolewa awe kama hajaolewa. Yaani ukioa Umekuwa double minded sometimes, unashughulika huku unashuka na kule, kuna vitu vingi vimekaa kichwani mwako, unawaza hiki na kile. Sasa nisingetaka hiyo, nataka akili yako iwaze neno moja tu, gospel. So be like someone unmarried. Usikimbizane na mambo mengine tena yale pale. Na akajaribu kuwa encourage watu ya kwamba yeye asiyeoa hujishughulisha zaidi na Mungu ili ampendeze Mungu. Hivyo hivyo naye asiyeolewa, kwamba hata wasio na kuolewa wajisikie kwamba hawana, yani wasije wako na hey, unajua oh, ambia Ajaribu kuonyesha namna ambavyo nafasi yao ilivyo nzuri katika hali yao ya kuwa single kwa habari ya Mungu, ampendeze Mungu na ujitakasa zaidi, kwa sababu wakiwa na mambo mengine watakuwa compromise na mambo fulani fulani kwenye maisha, so watapoteza tension yao na Mungu vizuri. Kwa hiyo mliooa muwe kama mlioa, mlioolewa muwe kama hamjaolewa. Kwa sentensi ngumu, lakini ni wakati fulani ulifika kwamba watu wangeshughulika, labda adui angetumia mazingira hayo kuwafanya watu wasahau kusudi lao hasa la kuitwa kwao. Kwa hiyo wawe kama ili waweze kustick na jambo la kuu katika agizo la Mungu Mwenyezi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Huu ni wakati. So the same today. Kitu ambacho ungetamani sana sasa, moyo wako ungewaka sana kwa hicho, kuhakikisha kwamba unasimama na shauri la Bwana katika kupeleka habari njema kwa wengine huko duniani. Anasikia vizuri? Bwana tusaidie, kwa kuwa vita ni kubwa.